Hakuna mafanikio katika maisha ambayo yanatokea kwa bahati mbaya. Kila mafanikio katika maisha ni matokeo ya nini? Ya maandalizi. Ninajua watu wengi mnajiandaa na mwaka mpya. Watu wengi mnadhani kwamba mnapoingia katika mwaka mpya mtakutana na mambo mapya. Watu wengi wanadhani ya kwamba mwaka unapobadilika shida zinakoma. Tumekuwa tukishangilia miaka mipya, lakini maisha yetu hayabadiliki. Mwaka mpya haubadilishi hatima ya ndoa. Mwaka mpya haubadilishi afya ya mtu. Mwaka mpya hauleti mabadiliko yoyote yale. Kinacholeta mabadiliko ni maandalizi. Kinacholeta mabadiliko ni nini? Kama hauko tayari kujiandaa, hauko tayari kuona mabadiliko. Sasa kuna vitu viwili ambavyo inabidi tuvifahamu. Namba moja ni kitu kinaitwa nyakati, na namba mbili ni kitu kinaitwa muda. Seasons and times. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila nyakati kuna jambo lake, na kwa kila muda ambao Mungu ameuweka kuna kusudi. There is a season for everything and there is a time for every purpose. Kuna majira ya kila jambo na kuna muda wa kila kitu. Mungu anaamua majira, sisi tunaamua muda. God determines seasons of life. We determine the times of life. Mungu anaweka majira ya mvua. Mungu anaweka majira ya jua. Sio sisi, hatuna nguvu ya kuweka majira ya mvua, hatuna nguvu ya kuweka majira ya jua. Lakini sisi tunaoweza majira ya mvua kuwa na muda wa kupanda, majira ya jua kuwa na muda wa kuvuna. Kwa hiyo kupanda na kuvuna tunaamua sisi, sio Mungu. Lakini majira ya mvua na majira ya jua ni Mungu ndiye anayeamua. Sasa tutambue ya kwamba pasipo kujua nini cha kufanya katika majira ambayo Mungu anaachilia, huwezi kutoboa. We need to prepare ourselves for the future. Preparation is the mother of manifestation. What you don't prepare for, you cannot attain. Maandalizi ni mama wa matokeo. Maandalizi ni tumbo ambalo miujiza inatengenezwa. Maandalizi ni tumbo ambalo mafanikio yanatengenezwa. Kama hauko tayari kujiandaa, umejiandaa kushindwa. Maisha pasipo maandalizi ni mzigo.